Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli wajinga bado wako Mombasa ama pwani, baadhi ya wajinga bado wako, kwa sababu mimi nashangaa yale masala ambayo twazungumzia mimi na ndugu yangu Alamini Swasomo. Kuna watu wanajiita mzee wa Mombasa. Sasa mimi nashangaa kama jamii ya Mombasa ndio jamii dhulumiwa kutokamana na masala ya KPA, Kenya Port Authority, akwambia Captain Ruto haondoki. Sasa huyu mzee mimi naona akili yake atakakapimwe, kwa sababu masala haya Captain Ruto amevunja katiba, ameongeza idadi ya watu takriban 300 na hakufuata katiba. Sasa kama yeye wasema Captain Ruto haondoki, tuwafuata katiba gani? Huyu mzee mimi nafikiri akitakana kapimwa akili. Ajita ati mzee wa Mombasa. Mzee gani? Mzee ambao akili zake ni kambumbu pungwani. Sasa hata watoto wake vizazi vyake vitakuwaje? Kama huyu hajui haki zake, watoto wake walikuwa watatetea haki? Mimi nashangaa ndugu yangu Alamini, maandamano bado lazima tuyafanye. Mimi nitajitolea siku ya maandamano, tutakuwa hapo pamoja ndugu yangu Alamini, kwa sababu masala haya ni mazito. Na huyu mzee usimsikize Alamini, wala usimjibu. Tuachie sisi wazee wenzie, kwa sababu huyu mzee fikra zake ndogo finyu, hajui kupigania haki. Leo kama katiba anayosema yeye ni katiba gani tunaitwa Captain Ruto anaifuata? Mimi nawaambia wabunge wa Kenya, kama katiba ni hii Captain Ruto anaivunja, basi haina haja tufuate katiba. Martha Koome, Captain Ruto amevunja katiba na sheria za nchi. Astahili kukua bodi yote ile atakana ivunjwe bodi. Si ati mzee kwa oh Captain Ruto mpaka 232. Sasa akili yako wewe ndogo, wewe una ukapungwa mawazo mzee, kwa sababu hata wajita mzee. Mombasa hakuna wazee wenye akili mbovu kama hii, hakuna. Leo wazee wowote wanaona imani vijana wao, lakini mzee wewe uliokosa haya hadi Captain Ruto sijui nini. Mimi naona wewe mzee atakalo kapimwa akili. Mzee wa Mombasa watakalo kapimwa akili, kwa sababu hakujatokea wako wazee wenye busara kama kile mzee Rajab Sumba. Anasikia uchungu Rajab Sumba akiona vijana wanavyoteseka, lakini wewe wajita mzee wa Mombasa, akili yako ndogo kwa shilingi 2-3 na sunu unazopewa. Tena angalia mpwani apija mpwani mwenzi Alamini, usimjibu, tuachie sisi. Huyu hana maana hata peni huyu, tuachie sisi. Leo vijana wanazurura, wabunge wote wanalalamika kwamba masala ya vijana kuajiriwa KPA ya kwambia wewe mzee wataka kupimwa akili na vizazi vyako pia vipimwa akili. Sikia uchungu sana. Sisi tutajitolea kwenye maandamano. Leo umma wote walipopata hii klipu ya huyu mzee ambaye hana akili, watu wako na nia ya kujitokeza kwenye maandamano. Ndugu yangu Alamini, Alamini usichoke wewe na profesa. Sisi twakuunga mkono, hususan mimi Profesa Naaaman nakuunga mkono kikweli kweli Alamini kwa kazi, majina yote yale hatuzungumzi jamanini maneno kwa hawa, tunaithibati gazeti, kila kitu tunaithibati. Captain Ruto aresign na bodi yote. Captain Ruto aresign na bodi yote. Watu waliajiriwa kutoka bara bana. Huyu mzee akili yake mbaya, yaani hata hafuatilizii. Mimi nashangaa Captain Ruto aresign na bodi yote, kwa sababu si lazima Captain Ruto. Who is Captain Ruto? Rais, tunakwambia kama katiba haifuatwi basi haina haja tuwe na katiba. Twende bila katiba nchi hii, kumaanisha haiendeshwi na katiba nchi hii. Martha Koome, tunakuomba, lazima Captain Ruto afuate katiba na mujibu wa sheria, lakini si mambo ya kanjanja kanjanja ya serikali hii. Mimi nasikia uchungu sana mtu akija hapa kimkashifu sijui Alamini, sijui Alamini yuko sawa, anatetea wakazi wa pwani nzima, sio Mombasa tu, wa pwani nzima. Lakini mzee kama wewe uliokosa haya na hikma, wazungumza maneno ambayo hayaingia akilini, umekuwa kama ambaye wewe ni kambumbu, una ukapungwa mawazo mzee wewe. Leo mpwani ndio sehemu ya kudhalilika. Ukituambia Raila anasema poti ni ya Wakenya wote, mimi nakushangaa kule kwa mafuta Kule Laikipia, angalia mafuta, wale wajua kudai haki zao Laikipia. Wewe baada ya kuja kutetea watoto na vizazi vyako washangilia vijana wale mgokaa. Wewe mzee una akili kweli wewe? Mzee ati mzee wa Mombasa. Wewe si mzee wa Mombasa, wewe Taira. Wewe si Mombasa, wazee hawako namna hiyo, wazee wana hikma na busara. Lakini wewe ni mzee wa kupata shilingi 2-3, nenda ukazungumze. Hata una haya, wajidhalilisha wewe. Wewe wajidhalilisha wewe mzee. Leo vijana wote wakulani wewe Mombasa hii. Alamini, usichoke bana. Tuko nyuma yako sisi kina Profesa Naaman na wengineo. Watu wana hamu na kujitokeza kwenye maandamano kutetea haki yao. Kama kule kwa mafuta watu walidai haki zao na serikali ikawasikiza. Hapa kwa nini tusisikizwe? Yaani njaa ina shida sana. Mzee, sema nayo njaa yako. Alamini huyu usimjibu, tuachie sisi wazee wenzie, mwache huyu ana ukapungwa mawazo. Kitu chengine ndugu zangu ambacho nataka kuambia, tumemwona Hassan Sarai, failure Hassan Sarai, kwa sababu leo UDA ndani ya Mombasa mbagu mbagu, wale aspiranti wote wa UDA anawatenga, anachagua timu yake. Niliwaambia Sarai ni failure. Leo angalieni masala haya ya UDA ndani ya Mombasa, Sarai iko kivyake, Ali Mbogo kivyake, maspiranti wengine wafanya kivyao. Sasa hii itakwenda vipi bosi? Kwa hiyo masala haya ambayo hatuyaelewi sisi Mombasa, watoto watapata shida sana. Salamu alaikum.